Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine, lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Leo ninazungumzia mada ambayo inahusu tatizo la mwili kuishiwa na nguvu. Tatizo hili linasababishwa na nini? Au chanzo cha shida hii ni nini? Dalili zake ni zipi? Na endapo una tatizo hili matibabu yake ni yapi? Majibu yote utayapata hapa ndani ya Afyaclass kwenye video hii ambayo tumekuandalia siku ya leo. Lakini kabla ya kuendelea na video hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha, tazama video hii mpaka mwisho upate kila kitu kuhusiana na mada hii ya leo. Chanzo cha tatizo la kuishiwa nguvu mwilini pamoja na tiba yake. Mwili kukosa nguvu husababishwa na nini? Je, unapata shida hii ya mwili kuchoka bila sababu? Tatizo hili la mwili kuishiwa nguvu au mwili kukosa nguvu huwapata watu wengi kwa hivi sasa, hadi wengine kufikia hatua ya kudondoka ghafla au kushindwa kufanya kazi mbalimbali ambazo wamezoea kuzifanya kila siku. Tatizo la mwili kuishiwa nguvu huweza kumpata mtu yeyote bila kujali umri wake wala jinsia yake. Kukosa nguvu mwilini huweza kuwa tatizo la kujirudia mara kwa mara ndani ya muda mfupi kisha kutulia kulingana na chanzo husika cha tatizo hili. Nikiwa nina maana kwamba tatizo hili linaweza likawa ni acute, likawa ni tatizo la muda mfupi, baada ya muda fulani likaondoka, au wengine wanapata tatizo hili kwa muda mrefu zaidi. Hii ni kulingana na chanzo au sababu ya tatizo hili. Hali hii ya mwili kukosa nguvu inaweza hata kupelekea viungo mbalimbali vya mwili kukosa nguvu pia, ikiwa ni pamoja na miguu kuishiwa nguvu au miguu kukosa nguvu kabisa. Lakini pia inaweza kusababisha viungo kama mikono kuishiwa na nguvu na kushindwa kufanya kitu chochote. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinachangia tatizo hili. Baadhi ya sababu ambazo huweza kuchangia mtu kupatwa na tatizo la kuishiwa nguvu mwilini. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo tumezichambua kwenye video hii ya leo. Tazama video hii mpaka mwisho, utajua sababu ambazo tumezichambua kuhusiana na tatizo hili la kuishiwa nguvu mwilini. Tatizo la mwili kukosa nguvu huweza kusababishwa na sababu mbalimbali, na katika video hii tumechambua baadhi ya sababu hizo. Sababu hizo ni kama zifuatazo. Mtu kupata magonjwa mbalimbali. Je, unajua kwamba yapo magonjwa ambayo ukiyapata yanaweza kukusababishia wewe tatizo hili la mwili kuishiwa na nguvu kwa ghafla? Yapo magonjwa kama vile ugonjwa wa malaria, UTI au tunamaanisha urinary tract infection, ugonjwa wa PID au pelvic inflammatory disease na kadhalika. Lakini pia kuna magonjwa mbalimbali ya moyo ikiwa ni pamoja na mishipa ndani ya moyo kuziba, kupata shambulio la moyo yani heart attack na kadhalika. Lakini pia kuna aina mbalimbali za saratani ambazo huweza kuchangia hali hii. Kuna magonjwa ya mfumo wa upumuaji pamoja na mapafu kama vile pneumonia. Lakini pia mtu kupatwa na tatizo la stroke au kiharusi, mishipa ya damu kichwani kupasuka na kuanza kuvuja damu kwenye ubongo. Lakini pia kuwa na tatizo la pressure au shinikizo la damu. Kuna magonjwa mengine ambayo yanahusisha mfumo wa kinga mwili yani autoimmune diseases kama vile lupus, multiple sclerosis na kadhalika. Lakini pia kuwa na tatizo la kuishiwa na damu mwilini yani anemia. Haya ni baadhi ya matatizo ambayo yanaweza yakachangia au yakasababisha tatizo la mwili kuishiwa na nguvu kwa ghafla. Zipo sababu zingine ambazo pia huweza kuchangia hali hii. Sababu hizo ni pamoja na mtu kupatwa na tatizo la kuishiwa na maji mwilini, dalili za tatizo la msongo wa mawazo ambao upo kwa kiwango kikubwa, sonona au hofu kuu. Vyote hivi huweza kuchangia shida hii. Madhara ya baadhi ya dawa ikiwa ni pamoja na mtu kuoverdose dawa au kutumia dawa zisizo sahihi kulingana na tatizo lake. Ulaji wa vyakula vingi ambavyo husababisha kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha insulini mwilini, hali ambayo hupelekea kushuka kwa sukari mwilini kwa kasi zaidi.
tatizo ambalo hupelekea mtu kuanza kuishiwa na nguvu mwilini kwa ghafla. Lakini pia kuna ulaji wa nyama kwa wingi zaidi kuliko vyakula vingine, hali ambayo huweza kupelekea uzito wa mwili kuongezeka sana, lakini pia huweza kuleta matatizo mengine kama vile kuishiwa na nguvu kwa ghafla. Mtu kupatwa na tatizo la kuto kupata usingizi wa kutosha kila siku, hii pia huweza kusababisha shida hii ya mwili kuishiwa na nguvu kwa ghafla. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikaongeza hatari ya wewe kukutana na tatizo hili la mwili kuishiwa na nguvu. Mwili kukosa kabisa mazoezi, hasa kwa watu ambao hufanya kazi za kukaa kwa muda mrefu, inaweza kuchangia sasa endapo siku unasimama au unasimama kwa muda mrefu zaidi ukadondoka kwa ghafla, kwa sababu circulation ya blood kwenye mwili wako haijazoea kuwa katika mtiririko huo. Wakati mwingine tatizo la kuishiwa kwa nguvu huweza kumtokea mama mjamzito. Kwa hiyo wakina mama wajawazito pia wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kukutana na tatizo hili la mwili kuishiwa na nguvu. Kuishiwa na damu mara kwa mara. Sababu hii pia huweza kuwa miongoni mwa sababu ambazo hupelekea mtu kupatwa na tatizo la mwili kukosa nguvu au kuishiwa nguvu, kutetemeka na kudondoka kwa ghafla. Kumbuka, tatizo la mwili kukosa nguvu na kutetemeka husababishwa na sababu nyingi sana. Hivyo kujua chanzo na kupata tiba sahihi ni lazima uongee kwanza na wataalamu wa afya kabla ya kutumia dawa ya aina yoyote ili upate maelekezo sahihi. Kwa hiyo matibabu ya tatizo la hili la mwili kuishiwa nguvu yanategemea sana na chanzo husika cha tatizo lako. Dawa za mwili kukosa nguvu au tiba ya mwili kuishiwa na nguvu hutegemea chanzo husika. Mfano tumesema kama tatizo ni malaria au na UTI au na tatizo la vidonda vya tumbo au na pressure au na sukari au na magonjwa ya moyo au umepata matatizo kwenye mfumo wa hewa kama pneumonia au na tatizo la kuishiwa na damu au na tatizo la maji kupungua mwilini au na tatizo kwenye mishipa ya damu na matatizo mengine yote, ni lazima upate tiba kulingana na chanzo husika. Zingatia baadhi ya mambo haya yatakusaidia hasa hasa kwenye kubadilisha mtindo wako wa maisha. Mwili kukosa nguvu na kuchoka huweza kusababishwa na sababu mbalimbali, na unaweza kupambana na hali hii kwa kubadilisha baadhi ya mambo kama vile: acha kabisa tabia ya matumizi ya pombe au dhibiti matumizi ya pombe kupita kiasi. Epuka kutumia dawa zozote pasipo maelekezo ya kina kutoka kwa wataalamu wa afya. Kuwa mtu wa kufanya mazoezi mara kwa mara. Pata muda wa kutosha wa kulala. Pata muda wa mapumziko. Epuka kufanya kazi nyingi sana kwa wakati mmoja. Kula mlo kamili, namaanisha balanced diet, mlo ambao una virutubisho vyote kwa kiwango sahihi kinachohitajika mwilini. Mwili kuchoka ni dalili ya nini? Mwili kukosa nguvu ni dalili ya nini? Wakati mwingine hali ya mwili kuchoka au kukosa nguvu huweza kusababishwa na vitu mbalimbali. Sababu hizo ni kama kufanya kazi kupita kiasi, kukosa muda wa kutosha wa kulala au kupumzika, kutokunywa maji ya kutosha au upungufu wa maji mwilini na magonjwa mbalimbali kama nilivyoyataja. Lakini endapo una shida hii, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tuwasiliane hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na tatizo hili la mwili kuishiwa na nguvu na umefahamu baadhi ya dondoo au sababu ambazo zinachangia hali hii. Lakini pia kama hujabonyeza subscribe button, usisite, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Asante, tunakukaribisha tena. Cheers.